Kisa sijakusalimia. Wewe endelea kumwamini tu mwalimu wako.
We Maria, we mtoto wewe.
Shule nzima anatajwa yeye, anatajwa yeye. Ile hali akija mgeni anafahamika yeye kuliko hata mkuu wa shule. Yaani mtoto wako amekuwa mtukutu mpaka amekuwa star. Yaani amekuwa mtukutu mpaka amekuwa maarufu. Maria, unanihitaji? Yaani mimi mwalimu wako unaniita hoya?
Baba Maria, bado nahitaji kila kitu nilichokwambia.
Wewe usiniite baba Maria, mimi ni baba yako. Tena ni baba yako mzazi. Sijui unanielewa? Wewe Maria, wewe kuna siku nakwambia nitakucharaza bakora. Haki ya Mungu Maria, kuna siku nitakuweka fimbo, nakwambia mpaka ushindwe kukaa.
Hii kwani mimi nimekosea kukuita Baba Maria?
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Karibu ndani mwalimu, usiishie nje bwana.
Hapana. Mimi lengo langu sio kuingia ndani. Nimekuja kukuambia mwanao Maria amekuwa mtukutu sana. Na kadri siku zinavyozidi kwenda na utukutu wake na unazidi kukomaa. Na hili sio jambo la mara ya kwanza kukwambia. Sasa sijajua wewe kama mzazi hili jambo unalichukuliaje?
Mwalimu, kwanza kabisa mimi niwape pole. Niwape pole sana mwalimu. Kiukweli Maria binti yangu mimi najua kabisa ni mtukutu. Ni mtukutu sana. Ila naomba nikuahidi kitu kimoja mwalimu. Mimi yule mtoto hajanishinda. Na kuahidi nitamnyoosha na atanyoka vizuri kabisa kama watoto wengine. Mimi kikubwa ninachokuomba mwalimu, naombeni mnivumilie hata siku mbili tatu tu.
Tukuvumilie mpaka lini? Yaani mpaka kuja hapa tumemvumilia, tumemchoka. Shule nzima anatajwa yeye, anatajwa yeye. Ile hali akija mgeni anafahamika yeye kuliko hata mkuu wa shule. Yaani mtoto wako amekuwa mtukutu mpaka amekuwa star. Yaani amekuwa mtukutu mpaka amekuwa maarufu. Sasa ni hivi, kama umeshindwa kumnyosha mwanao, sisi tutamfukuza.
Ah, hapana mwalimu, tusifikie huko jamani.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Oya. Oya we. Wasikia au?
Maria unaleta majanga.
Maria, unanihitaji? Yaani mimi mwalimu wako unaniita hoya?
Mwalimu ukiwa uko shuleni, ila huku mtaani wewe ni msela tu kama wasela wengine. Nimekuona umetoka nyumbani kwa baba yangu kunishtakia mimi. Sasa basi, nakuonya usije kurudia tena kukanyaga pale kwetu wala kumwambia chochote mzee wangu. Ondoka! Ondoka! Ondoka!
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu Kikasirika, radi zinapasuka.
Wewe Maria. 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 Umeondoka asubuhi hapa, mimi na wewe hatujaonana. Haya, unarudi sasa hivi mbio mbio, unataka kunipita hapa bila hata kunisalimia mimi baba yako. Au hujaniona?
Baba, mimi sidhani kama salamu ni lazima. Kwa nini ungeanza kunisalimia? Kwa nini ungepungukiwa na nini?
Maria, ni sasa hivi tu ametoka mwalimu wako hapa kuja kunieleza kuhusu habari ya utukutu wako huko shuleni. Na inaonekana kabisa ni kweli. Kwa sababu kama mimi baba yako mzazi unaweza kunijibu hivyo, ina maana walimu huko shuleni hivyo hivyo unawajibu. Sasa kwa taarifa yako, wamesema ukiendelea na huo ukorofi wako, ukiendelea na huo utukutu wako, utafukuzwa shule. Na sijui hiyo itakuwa ni shule ya ngapi mpaka sasa hivi unafukuzwa. Ni shule karibia ya tatu hiyo mpaka sasa hivi nimeshakuhamisha. Ila ukorofi hutaki kuacha mwanangu.
Baba, hayo yote tu kisa sijakusalimia. Wewe endelea kumwamini tu mwalimu wako.
We Maria, we mtoto wewe. Hivi ni wako kunisunya mimi wewe? Hey. Ah. We Maria, wewe. Oho, wewe endelea.
Ni kweli Salma. Inabidi nichenge kidogo kidogo ili walau kibati ambacho kinaanza nicheze hata majina mawili.
Shoga yangu, wewe unajimudu. Mimi acha niendelee kucheza jina langu hili hili moja. Kwa sababu sasa hivi biashara imekuwa ngumu sana. Biashara yangu inatoka kidogo kidogo sana. Nitapambana hili hili jina langu moja, shoga yangu.
Huo ni uoga Salma. Kwani mimi pesa ndo nazitoa wapi? Hali yangu mwenyewe unaijua hii ya mkunga. Kuchelewa kulala, kuwahi kuamka. Inabidi tu nichange hivyo hivyo maana unajua kucheza majina mawili, unaweza ukanunua kitu au walau ukafanya kitu ambacho kinaonekana.
Ni kweli Mwajabu unachokizungumza. Lakini mimi pesa kucheza majina mawili sina. Nitabaki kucheza jina langu hili hili moja. Pesa hii hili jina moja nafanya kuwaza mpaka kichwa kinaniuma. Sintoweza shoga yangu, nitabaki kucheza jina langu hili hili moja linanitosha kabisa. Ehe, na vipi? Kesho anatoka nani kwa?
Kesho ni zamu ya Marahma. Alafu imebaki majina matatu kibati kiishi. Mwanzo ukajichanga changa hata walau kibati kikianza na majina yako kusogeza sogeza.
Mwajabu, biashara ni ngumu wewe. Ni pagumu. Wewe acha tu. Acha, yaani ungekuwa huko mtaani, ungejua palivyo pagumu shoga yangu. Lakini unakuwa wewe umejipata mwenzangu unacheza majina mawili.
Nimejipata wapi? Mimi najichanga changa hivyo hivyo. Kikinishinda basi.
Sio rahisi kikushinde shoga yangu.
Haya bana, mambo mengine vipi lakini?
Maria, wewe. Maria, Maria, wewe. Maria, Maria ni nani wewe?
Maria. Ina maana hizi nguo muda wote umeloweka hapo hujazifua bado?
Basi nitazifua mimi, si nipo tu.
Sasa mimi natoka. Naomba uanze kuzifua sasa hivi.
Sawa.
Sawa? Na ufue vizuri zitakate, sawa?
Sawa.
Haya.
Hizi nguo nani kafua?
Mimi.
Maria, nani alifua hizi nguo?
Baba, unaniuliza swali gani hilo? Kwani ulimwambia nani afue hizi nguo? Si mimi.
Maria, nipo serious. Sicheki wala sichekeshi. Niambie aliyefua hizi nguo ni nani?
Baba, unaniuliza swali gani hilo? Kwani ulimwambia nani afue nguo? Si mimi. Mimi sicheki, sichekeshi. Kwani mimi sijui kufua?
Maria, haiwezekani. Ina maana hiyo mikono yako ina mashine au? Yaani nimetoka hapa hata dakika 5 hazijaisha. Nimesahau simu yangu huko. Narudi nakuta nguo tayari zimeshafuliwa. Tena sitoshe zimetakata vizuri kabisa. Naomba uniambie aliyekusaidia kufua hizi nguo ni nani?
Kwani uliona lini kuna mtu alikuja hapa nyumbani kunisaidia kufua nguo zangu?
Nakwambia wewe, dawa yako inachemka.
Sawa, acha ichemke. Ikishaiva tutakunywa wote, kwa maana sisi wote ni wagonjwa.
Eh.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria.
Baba Maria, bado nahitaji kila kitu nilichokwambia.
Wewe usiniite baba Maria. Mimi ni baba yako. Tena ni baba yako mzazi. Sijui unanielewa? Wewe Maria, wewe kuna siku nakwambia nitakucharaza bakora. Haki ya Mungu Maria, kuna siku nitakuweka fimbo, nakwambia mpaka ushindwe kukaa.
Hii, kwani mimi nimekosea kukuita Baba Maria?
Ndio umekosea. Mimi ni baba yako, unatakiwa uniite baba, sio baba Maria.
Kwani mimi sio mwanao? Acha kuniletea mambo yako ya kizamani, mimi nishakwambia.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe.
Maria, shika hii barua mpelekee baba yako. Umeambiwa ni kwa ajili ya mzazi, usije ukafungua. Sawa?
Sitaki hilo karatasi lenu. Nishajua kilichoandikwa huko ndani. Mimi mwenyewe kwa mdomo wangu naenda kumfikishia. Si unamwita ofisini? Si ndio kuna kingine?
Ina maana Maria umeingia ofisini ukaenda kuchukua hii barua ukafungua ukasoma, si ndio?
Kama nilifungua hiyo bahasha nikasoma hiyo barua, kwa ningepata wapi bahasha nyingine? Ningepata wapi bahasha nyingine?
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba.
Bahasha nyingine ningeitoa wapi? Nipige. Hii ndiyo nafasi yako kwa sababu mimi niko shule.
Maria wewe.
Nipige. Hiyo ndiyo nafasi yako kwa sababu mimi niko shule. Ila uko mtaani hautanigusa. Wewe ni msela tu kama wasela wengine.
Funga huo mdomo wako. Chunga kabisa huo mdomo wako. Nitakuja nikupige siku moja changanyikiwa usahau njia ya kwenda nyumbani kwenu. Shika hii barua. Shika. Shika hii barua wewe. Na hii uifikishe. Pumbavu.
Maria wewe. Maria, Maria wewe. Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Subiani, ama ni mtu gani? Maria, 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 wewe.
Shika baba Maria.
Maraba. Alafu Maria, wewe unataka niongee na nini ili unielewe? Nimeshakwambia sitaki uniite baba Maria, niite baba. Umenielewa?
Shaanza kuleta maneno maneno yako na mzigo wako.
Ni mzigo gani? Hii bahasha imetoka wapi?
Shuleni.
Maria, umeshaharibu shule. Maria, shuleni umeshaharibu, si ndio? Kwa jinsi ninavyokujua Maria, wewe uko shuleni tayari umeshaharibu. Hujapigana kweli uko shuleni?
Nipigane mimi ni mandonga. Shika.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria,
Maria,
Maria ni nani wewe?
Abe baba Maria.
Mwanangu, hongera sana. Kumbe barua imekuja na ujumbe mzuri kutoka shuleni mwanangu. Mwanangu, umesifiwa kwamba sasa hivi una nidhamu sana. Tena nidhamu yako imewapita wanafunzi wote. Yaani kiukweli hata siamini mwanangu. Sasa hivi ndo ninavyotaka mimi baba yako. Sawa? Na ninakuahidi ukiendelea hivi mwanangu, lazima nitakupa zawadi. Yaani kiukweli mwanangu hata siamini. Hivi ni wewe kweli?
Kuhusu swala la nidhamu, kamuulize mwalimu.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, amani.
Ehe, Davero. Huu mguu ulikuwa unakufuata hapo kwako. Mimi ninachotaka ni pesa yangu. Hivi sijui unanielewa? Mimi ninachokuambia hivi, usitake ugomvi na mimi Davero. Nataka hela yangu.
Pesa yako usijali, mdogo wangu iko tayari. Nishakusanya pesa yote kasoro ya mtu huyu mmoja tu ambaye ni Salma ndo hajaleta. Ila pesa ya watu wote tumeshalitoa na imekamilika. Ni Salma tu, na huu mguu unavyoona hivi ndo nilikuwa namfuata Salma hapo nyumbani kwake ili nikachukua hiyo pesa nije nikujazie pesa yako mdogo wangu. Asubuhi na mapema niikupe. Ili mimi na wewe tuachane.
Maana mimi kila kibati kinachokuja, mimi jina langu mimi ndo natoa yote mama. Mimi ndo huku ninajihangaisha natoa zote mama. Haya, inawezekaje leo mimi hapa na kuja kudai hela yangu ya kibati na ambayo hela yangu iko nusu? Yaani hicho kitu yaani sitaki kuelewa.
Ni Salma tu ndo anayesumbua.
Salma, Salma, Salma huu. Salma huu, Salma ni nani?
Yaani Salma tu ndo anayesumbua hapa, nafuatilia Salma na huu mguu unavyoona hivi ndo nilikuwa namfuata Salma hapo nyumbani kwake ili nikachukua hiyo pesa nije nikujazie pesa yako mdogo wangu. Asubuhi na mapema niikupe. Ili mimi na wewe tuachane.
Yaani unaniambia tena asubuhi na mapema ndugu yangu, wakati mimi nilishakwambia ninachotaka mimi ni pesa yangu. Hivi unanitafuta nini mimi?
Hamna anachokutafuta mdogo wangu. Ni Salma tu ndo hajatoka. Sasa sisi wengine wote tumeshakusanya hela za mchezo. Sisi wote tayari.
Tangu kibati kimeanza sijawahi kusumbua mimi. Kila siku mimi mwenzenu najitolea. Natoa mimi kama vile bute ya mgambo. Haya leo hii unaniambia mimi hela yangu uioni. Sijui hela iko kwa mtu fulani. Mimi ninachotaka ni pesa yangu. Usije ukaniambia kesho asubuhi na mapema hela yangu nitaikuta. Sitaki hizi kalenda zako. Nakwambia kwa uzuri, yani tunaongea hapa kwa amani. Kesho asubuhi nikija, sitaki mambo ya usinimiminie hizi ngojera mama.
Maana mimi nitakachokushushia nitaning'inia na hiyo shingo yako hiyo. Utakaa uamini. Kesho jogo kabla hajanya nimeshatia timu. Nimemaliza. Tumemalizana?
Ndio tumeelewana, usijali.
Asante.
Haya.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria.
Bora nimekuona Salma. Hivi unajua nimetokea huko kwako sasa hivi nimeambiwa huko kumbe umetokea dukani eh? Vipi kuhusu pesa ya watu? Vipi kuhusu pesa ya mchezo?
Vero, nafahamu nadaiwa pesa ya mchezo, lakini naomba univumilie siku mbili tatu hizi nitakupatia hiyo pesa.
Siku ya nne hii. Siku ya nne Salma, pesa ya watu vipi? Hivi unajua nimetoka kutukanwa kiasi gani mie? Unajua amenitukana matusi, yani amenitukana matusi yangu on. Alafu sasa wewe hapo ni wa kwanza kuja kuomba jina. Wa kwanza kutaka jina la kwanza. Umeelewa? Ili sisi uje utusumbue sisi wengine huko. Wewe umeona ni sawa?
Vero, naomba univumilie kidogo niweze kutafuta hiyo pesa. Biashara yangu mimi sasa hivi imekuwa ngumu sana. Naomba unipe siku mbili tatu hizi nitafute hiyo pesa nitakuletea.
Nikuvumilia mpaka lini? Leo ni siku ya nne. Unajua natukanwa na wana kikundi mara ngapi natukanwa? Wanakuja kunitukana, natukana. Mimi natukana na binti mdogo yule matusi ya nguoni ananituka. Unajua amenivua nguo? Wewe kila siku una matatizo. Mimi mwenyewe na ya kwangu. Kila mmoja kwa duniani ana matatizo yake dada. Wewe una matatizo kila siku, wewe unalisha dunia? Eh? Au una dunia unahudumia hii dunia nzima eh? Wewe kila siku una matatizo. Kwenye kikundi wewe ni mwenye matatizo tu peke yako, kwenye mchezo wewe ndio mwenye matatizo tu peke yako. Sisi wengine hatuna matatizo.
Naomba nipe siku mbili tatu hizi, nitakutafutia hiyo pesa nitaileta.
Sasa basi, kwa sababu wewe ni msumbufu, hutaki kulipa pesa ya watu, maendeleo ya mchezo, tunaenda mguu wako mguu wangu, ninaenda nyumbani kwako kwenda kuchukua gesi, nitaiweka bondi niweze kulipia pesa ya mchezo. Sijui umenielewa dada?
Vero, usinifanyie mimi hivyo.
Dada, hebu twende, unanichelewa.
Vero,
Wewe unaenda au nitumie ubabe?
Vero, Vero, nivumilie.
Unaenda nitumie ubabe? Twende. Hebu wewe tembea huko bana.
Vero, nivumilie.
Tembea. Hebu tembea huko twende.
Vero, lakini nishakwambia Vero, lakini unanifanyia mimi. Vero, nitakupa hiyo pesa.
Twende. Wewe twende.
Vero, nitakupa hiyo pesa, lakini kwa nini unanifanyia mimi hivyo?
Twende. Twende wewe bwana wewe.
Nitakupa.
Wewe twende.
Ni nini? Ni nini mbona mnagombana kwa barabarani?
Nitakupa.
Tena wewe ndo nilikuwa nakuhitaji. Kwa sababu wewe ndo uliomleta huyu kwenye mchezo. Wewe si ndo ulimleta huyu? Wewe ndo ulimdhamini huyu. Ninamdai pesa siku hizi 4, shilingi 7,000 nzima hajaileta.
Lakini Davero, jaribu kuwa na utu. Ndio uje umshike huko barabarani kweli, sio vizuri.
Wewe niwe na utu. Basi naomba hiyo shilingi 7,000 unipe wewe. Na hiyo 7,000 unipe wewe kwa sababu wewe ndio uliomleta huyu mtu kwenye mchezo. Wewe ndio uliomuingiza huyu mtu kwenye mchezo. Mimi nisingemfahamu mtu kama sio wewe. Unainipa niachane na huyu au nimalizane na mtu wangu?
Lakini sitakulipa taratibu Davero.
Taratibu eh? Taratibu. Taratibu. Na huku nyuma wanalipaje pesa zao? Hawa na kikundi wengine wanapewaje pesa zao? Kama yeye atanilipa pesa taratibu, wakati anachukua jina lake yeye alipewa pesa taratibu. Si alipewa pesa yake yote?
Davero, nitakupa tu, naomba univumilie siku mbili tatu hizi. Hiyo pesa nitakupa.
Lini utaitoa? Hivi unajua nimetukanwa kiasi gani mimi wewe?
Siku mbili tatu hizi Vero.
Nimetukanwa mimi, nimezalilishwa kule. Nimetukanwa. Kwanza inabidi tunyanyuke hapa mimi na wewe. Utaenda kunipa hiyo gesi nikaiweke bwana niweze kulipa pesa za watu. Mimi siwezi kutukana na mabinti wadogo kiasi kile.
Davero, mpaka kuchukuliana jiko tena. Hem, jaribu kumsikiliza basi. Ni kweli sasa hivi biashara yake imekuwa ngumu sana. Mimi mwenyewe najaribu kumuonea huruma. Hali sasa hivi imekuwa ngumu Davero. Wewe mwenyewe unaona maisha yenyewe sasa hivi yalivyokuwa magumu. Ona sasa hivi unamdhalilisha huko barabarani kweli. Hem, jaribu kuwa na ubinadamu basi.
Hebu twende wewe. Hebu twende kwako bwana, wewe unanipotezea mimi muda.
Vero, naomba
Davero.
Vero usinifanyie hivyo.
Twende bana wewe, twende. Hivi wewe unaenda kula kwa raha gani uliokuwa nayo? Unaenda kula kwa hebu achia unga. Wewe unaenda kula kwa raha gani uliokuwa nayo?
Vero, Vero.
Unaenda kula kwa raha gani wewe uliokuwa nayo? Unaenda kula kwa raha ipi uliokuwa nayo?
Vero.
Yaani unadai hela za watu unakuja kula.
Vero, kwani unanifanyia hivi lakini?
Hela za kununua unga unazo, lakini za kulipa madeni ya watu hapana. Hebu kanyaga hivi twende.
Nimeshakwambia nitakupa.
Dada, hebu twende.
Vero.
Wewe twende hivi, twende bwana, twende.
Vero.
Davero.
Nishakwambia lakini Vero.
Davero, Vero, nivumilie tu.
Hebu sikia basi. Jaribu basi kumsikiliza, jaribu kumvumilia
Nitakupa Vero.
Mwachie dadangu.
Davero.
Mwachie dadangu. Mwachie.
Wewe, we mtoto wewe, bila kukupigana kwa mbele uingilie mambo ya watu wazima. Yanakuhusu nini wewe mambo ya watu wazima? Hujafunzwa kwenu, hebu sogea huko.
Mwachie dadangu.
Via. Vero, nishakwambia.
Mwachie dadangu.
Maria.
Wewe sasa bila kukapiga kaka toto, bila kukapiga kaka toto katakuwa kana heshima.
Maria, hapana, hapana. Mwache, mwache. Maria, naomba usije mdogo wangu, umesikia? Nisubiri. Vero, twende ukachukue hiyo gesi.
Twende. Twende bana.
Che.
Twende. Twende. Twende bana, baba unanipotezea muda.
Niache.
Twende.
Niache bwana Vero.
Niache, hebu twende. Twende bana.
Niache jamani, kwani si nimekwambia nitakupa? Niache Vero, kwani nini lakini?
Twende basi.
Nishakwambia niache.
Twende. Ha, muda wote ulikuwa nao una kazi ya kunizungusha kote muda wote. Sasa kwa taarifa yako, nakata hapo 1000 ya usumbufu. Na chenchi. Nitakuletea nyumbani kwako.
Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Maria. Maria. Sasa angalia mboga mimi naenda kuoga, sawa? Kuwa makini.
Maria, wewe. Maria, Maria, wewe. Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Si mboga inaungua. Ah! Maria. Yaani umekaa hapa mboga inaungua, mimi niko bafuni nasikia harufu. Wewe umekaa hapa. Umeshindwa hata kuzima ile jiko. Hivi mwanangu Maria una akili kweli wewe? Yaani mtoto huyu. Hivi mtoto ni mzima, una akili kweli wewe? Yaani nimekuita nimekwambia ukae hapa uangalie mboga isiungue. Haya, mimi niko bafuni kule mboga inaungua harufu naisikia. Wewe umekaa hapa unaiangalia tu. Hivi akili zako zinafanya kazi kweli Maria? Eh?
Baba Maria, hao ndo madhara kuwa single father.
Unasemaje wewe mtoto? Wewe Maria, nakwambia na leo utalala njaa wewe mtoto wewe. Haki ya Mungu utakula jeuri yako. Maria. Maria.
Maria, wewe. Maria, Maria, wewe. Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani. Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria, wewe. Maria, Maria, wewe. Maria.
Dada samahani. Mimi naitwa Anderson. Ni baba mtoto mmoja. Au ukipenda unaweza kuniita single father. Kiukweli dada yangu umependeza sana. Na nimeona sio vema nikupite bila hata kukupa maua yako. Kiukweli umependeza sana.
Asante.
Nilikuwa naomba kama utojali unisaidie namba yako ya simu.
Hivyo kaka, umenisimamisha hapa ili kunisifia au kuniomba namba?
Lakini dada yangu, siku zote hawezi kufika 10 bila kuanza na moja.
Kwa hiyo hiyo moja yako ni ya kunisifia. Sasa hivi unatafuta 10 ya kuniomba namba au sio?
Sio kwa ubaya. Ni kwa ajili ya mawasiliano tu.
Mawasiliano ni kitu ambacho kinapatikana Dar es Salaam. Hebu nenda na mambo yako huko.
Ni rafiki yangu. Najaribu hapa kuwaza, sio nikipokea kibati nifanye biashara gani? Sio niuze viatu. Yaani mpaka sasa hivi hata sielewi hata ni biashara gani nifanye.
Mwajabu, kwa kuwa unacheza majina mawili ni rahisi kupata biashara ambayo itakusaidia kwa sasa hivi. Kama unavyosema viatu, unaweza ukafanya viatu na ukapata pesa. Sababu ukiangalia hapa mtaani hamna muuza viatu, utakuwa ndo wa kwanza kuuza viatu. Kwa hiyo naona kama itakuwa ni nzuri pia.
Lakini uko kwenye kuzunguka sasa na hili jua. Bado najionea huruma kwa kweli.
Shika dada Mwajabu, shika dada Salma.
Marhaba, hujambo?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Kama unavyosema. Lakini ukubali kuzunguka ili upate pesa. Ukisema ukae sehemu moja, ni ngumu sana kupata pesa shoga yangu. Ukikubali kuzunguka shoga yangu, utapata pesa. Lakini usema ukae sehemu moja, sio rahisi. Kumbuka
Afadhali hata nimekukuta ndugu yangu. Hivi unajua kama Salma pesa yako ulionipa wewe ni ya kishetani, pesa ya kijini, pesa ya kifirimasoni wewe. Kwa nini lakini unifanyie hivyo? Pesa yako ni ya kishetani, pesa yako ni ya kifirimasoni. Mimi siwezi kupigwa na vitu ambavyo nisivyoviona. Umeelewa sio? Alafu mbaya zaidi nimefika mbele tu eti pesa imepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kivipi? Kama sio pesa yako ulikuwa unajua umeifanya nini wewe?
Davero, huu ni ushari sasa. Maana mimi nilishuhudia kwa macho yangu ukipewa pesa. Unajua usema kwamba pesa imepotea. Alafu unaongeza na masuala ya uchawi. Hivyo unajua kosa la kumuita mtu mchawi ni fani kiasi gani?
Ni kweli wewe ulishuhudia akinipa pesa, kweli wewe ulikuwepo, sijakataa. Lakini ile pesa imepotea katika mazingira ya kutatanisha na kupigwa jua, nimepigwa na vitu ambavyo ni vya ajabu, hata sikuviona. Nimelala usiku kucha naumwa mie.
Sasa masuala ya uchawi yanatokea wapi? Hivyo unajua fani kumuita mtu mchawi wewe?
Ah, mimi haya hayanihusu. Hayanihusu kwa kichwa, miguu wala mikono. Umeelewa sio? Hivi unajua nimekutana na mangapi? Nimepigwa kiasi gani mimi wewe? Unalijua hilo kweli wewe? Au unamtetea kwa sababu Salma ni shoga yako? Mnajuana, si ndio hivyo? Ndio maana wewe unamtetea. Salma, mimi pesa yangu utanipa. Yaani unataka pesa utanipa, Salma utaki pesa utanipa.
Vero, nimeshakupa pesa. Sitoi pesa nyingine. Sitoi hata shilingi 10 yangu kuongeza pesa niliyokupa. Nilitoa pesa mbele ya shahidi. Mwajabu aliona mimi nikiwa nakupa pesa. Sitoi pesa nyingine. Sitoi tena hata shilingi 100 yangu kukupa wewe.
Wewe unanienjoy.
Kwa sababu nilisha
Wewe unajua mimi nakupasua wewe.
Davero.
Wewe.
Wewe mtoto wewe. Naona sasa unataka kunipanda kichwani. Nitakupiga, nitakunasa vibao wewe.
Nipige, nipige kama wewe mwanamke kweli, nakusubiria hapa, nipige.
Wewe. Nitakupiga. Wewe.
Usinisodoe, nitakuja kuning'inia na ile nyonyo lako. Alafu we mama wewe, naona unijui vizuri. Unampiga piga dadangu kila siku, yani ngoma yako au ni mpira wake?
We mtoto wewe. Yaani we mtoto ni jeuri sana kwa sababu kuanzia kule ulianza kuleta maneno. Umenielewa? Yaani nitakupiga.
Maria, Maria, Maria.
Nitakupiga kweli we mtoto.
Nipige, nipige na kusubiria. Nipige.
Wewe. Nitakupiga wewe.
We.
Maria. Maria.
Dada niache, dada niache.
Maria, hapana.
Si anataka nipige, nipige na kusubiria hapa, nipige.
Hala Salma, wewe haka kadogo kako aka, wewe ndio unakafundisha jeuri. Wewe ndio unakatuma kwa sababu hata siku nikikuja kukudai pesa mara ya kwanza, haka katoto kaliingilia.
Hebu
Vero,
Davero.
usinisukume huko.
Vero. Huyu mtoto hahusiki. Naomba usije kumuumiza mtoto. Jili na mimi, achana na huyu mtoto.
Mnajiona ndio maana unamtetea.
Maria, usifanye hivyo.
Davero. Hebu jaribu kuwa mstaarabu basi. Hapa unajaibisha tu. Hebu jaribu kwenda nyumbani.
Mimi kuondoka naondoka, lakini pesa ya mchezo lazima utaileta. Siwezi kulipa pesa mara mbili au kukulipia pesa ambayo mimi sijaitumia. Umenielewa?
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria,
Maria, usipende kuingilia ugomvi wa watu wakubwa, sawa mdogo wangu?
Sawa.
Utakuja kuumia, usiingilie kabisa, umesikia?
Sawa. Ila dada, mimi sipendi alivyo kupiga piga, wewe sio ngoma.
Sawa Maria, lakini usiingilie ugomvi wa watu wakubwa, utakuja kuumia wewe, sawa?
Sawa.
Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Hivi Salma, Davero sasa hivi amekutana na kitu gani? Maana amebadilika sana. Amekuja kuwa mshari mno.
Ajabu. Vero simpi tena hata shilingi 100 yangu. Kwa sababu nishampa pesa, nitampa pesa nyingine ya kazi gani? Sitoi tena pesa kwa kweli. Simpi hata shilingi 10. Hiyo nilompa hiyo hiyo inatosha. Kama kapoteza ni yeye mwenyewe. Lakini nilimpa pesa.
Mimi mpaka namuogopesha.
Da Salma, mimi naenda nyumbani.
Haya mwana, salimie.
Haya, baini.
Haya.
Shoga yangu. Hivi huyu mtoto unafahamu anapoishi?
Shoga yangu. Huyu mtoto hata simfahamu. Alipita kule ofisini kwangu kanunua vitu. Sasa na siku akatoka shule akapita njia hii hapa. Alivyonikuta hapa basi ndo akanizoea kabisa. Anakuja anapita ananisalimia kama hivi ulivyomuona leo. Anakuja anasalimia kama hivyo, siku nyingine ananisaidia kuosha vyombo, kufagia, hata akikuta nafua, ananisaidia kufua. Sasa yani hata sijui kwa kweli, sijui hata naishi na nani.
Salma, unajua hii ni hatari. Mtoto humfahamu, wazazi wake huwajui. Inabidi ufanye juu chini kwa juu nyumbani kwao, maana hii ni hatari. Sasa hivi matatizo mengi sana yanatokea. Vipi nikimkuta la kumkuta? Utakuja kulaumiwa wewe ambaye mtoto kila siku unakuwa naye.
Mwajabu. Huyu mtoto mimi nishamwambia nipeleke kwao, sio mara moja, sio mara mbili. Lakini kila nikizungumzia swala la kwenda kwao ananizungusha, ananizungusha. Sasa sijui nitumie njia gani ili anipeleke kwao.
Mimi nilikuwa na wazo. Hebu jaribu kumfuatilia huyu mtoto ukajue kwao. Hii ni hatari Salma.
Hilo nalo ni wazo pia shoga yangu. Nitafanya hivyo ili nijue anaishi wapi. Nijue hata anaishi na nani.
Mwalimu. Mwalimu.
Baba Maria.
Mwalimu.
Safi kwema.
Pole na majukumu.
Asante, pole na. Namshukuru Mungu.
Bwana mwalimu, bora hata nimekuona. Kiukweli mwalimu, nina furaha kubwa sana na ninashukuru sana mwalimu. Nashukuru kwa barua nimeipata. Kiukweli yule mtoto kubadilika haikuwa rahisi mwalimu. Nimepambana naye sana. Nimemweka fimbo sana Maria. Yaani mpaka amebadilika hivi, kweli namshukuru sana Mungu.
Unamshukuru Mungu? Mtoto wako amebadilika kwa lipi? Au umependa hii tabia alionayo? Hivi wewe Baba Maria, barua umeipata kweli?
Ndio, ameniletea Maria.
Sasa mtoto amebadilika kwa lipi hapa?
Mwalimu. Si mmeandika kabisa kwenye barua nyie kwamba nidhamu yake sasa hivi ni njema kabisa.
Sisi barua tuliyoleta pale, niliyompa barua mtoto wako ni barua ya kwamba wewe Jumatatu unahitajika shuleni na mwalimu mkuu ndo anakuita.
Kivipi sasa mwalimu? Mwalimu, barua ni Maria aliyoniletea imetoka shuleni kwenu na ina muhuri kabisa na ina mpaka saini ya mwalimu. Na pia Maria pamoja na utundu wake wote pamoja na ukorofi wake wote hawezi kudanganya kwenye swala la barua na hawezi kuandika mwandiko kama ule. Ile barua kabisa ni ya kwenu na ni hakika imetoka shuleni kwenu. Na hiyo Jumatatu unaosema mimi nitakuja na nitakuja na hiyo barua mwalimu. Vizuri kabisa ili uisome na wewe uone. Sasa unapokuja tena kuniambia kwamba barua haisemi hivyo na barua Maria alioniletea inasema kwamba mnamsifia. Nashindwa kuelewa mwalimu.
Yaani wewe na mtoto wako hamna tofauti kabisa, akili yenu ni hii, ni moja. Sasa sikia, Jumatatu unahitajika shuleni.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria.
Afadhali nimekukuta. Bora nilipokukuta hapa nyumbani. Nataka uniambie Maria, ile barua ulioniletea jana, ukaniambia imetoka shuleni na umepewa na mwalimu. Nataka uniambie ile barua uliitoa wapi Maria? Tena uninyoshe maelezo. Tofauti na hapo Maria, nakwambia nitakucharaza bakora. Leo nitakucharaza hakuna rangi utaacha kuona. Naomba unieleze ile barua ulitoa wapi?
Baba Maria, nishakwambia singofaza ina madhara mengi. Unadhani nitakupa jibu gani zaidi ya lile lile? Nishakwambia barua nimetoka nayo shule na amenipa mwalimu Michael. So nataka jibu gani lingine?
Hivi Maria, siku hizi unaniona mimi ni mtoto mwenzio, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, huyo mwalimu wako nimekutana naye hapo juu sasa hivi. Na amekanusha kuhusiana na ile swala la barua yako ulioniletea. Anasema barua aliyokupa wewe ni barua ya wito kwamba nahitajika shuleni Jumatatu.
Na amekanusha kabisa kwamba kwenye barua ile hakukuwa na sifa yote nzuri ya kukusifia wewe. Nataka uniambie Maria, ile barua ulitoa wapi? Au nani aliyekuandikia ile barua?
Baba Maria, huyu mwalimu kuna kitu anakutafuta. Kama hiyo barua anakataa hajanipa, ule muhuri wa shule ungeutoa wapi?
Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Lakini ni kweli mwanangu. Hilo swali hata mwenyewe nimemuuliza na ameshindwa kunijibu. Ni kweli kabisa mwanangu, wewe ni mkorofi sana. Lakini hata mwenyewe najiuliza ule muhuri ungeutoa wapi? Ninachokiona hapa, yule mwalimu naona kuna kitu ananitafuta na hajanijua vizuri. Sasa nitamuonyesha.
Ndio hivyo Salma. Siku zote biashara inapanda na kushuka. Hivyo inabidi uwe mvumilivu tu.
Mwajabu. Yaani mimi nawaza mpaka nachanganyikiwa. Ndio biashara ni ngumu lakini sijui nifanye nini. Kila siku yani kila siku mambo yanazidi kuwa yale yale tu.
Inabidi tuwe mvumilivu.
Ni pagumu. Yaani nishawaza mpaka
Hakuna namna shoga yangu. Ehe, shoga yangu. Kuna kitu nimekumbuka.
Haya, umekumbuka nini tena?
Sijana nimetoka zangu kwenye misele yangu.
Ehe.
Si nikapita hii njia. Nikapitana na mkaka mmoja hivi, mkaka fulani hivi mrefu kiasi. Ana kamwili hivi kwa mbali na kakitambi.
Wacha wewe.
Sasa akanisimamisha. Nikasimama shoga yangu.
Haya.
Akanisalimia. Mimi sikuwa na yena nikaitikia. Si akaanza kunisifia. Mara sijui wewe dada ni mzuri, lazima nikupe haki yako. Yeye aliongea maneno mengi hayo. Kumbe kwa kupiga nyavu kote kule anataka kuomba namba. Yaani nilitamani kucheka shoga yangu.
Makubwa. Mwenzangu, sijui nikupe pole au nikupe hongera. Ila hongera shoga yangu kwa kusifiwa.
Hongera wapi shoga yangu? Kusifiwa wapi shoga yangu? Kupiga nyavu kote kule anataka namba shoga yangu. Yaani wanaume ni watu wa ajabu. Yaani nitakuwa nikipita hapa peke yangu nitakuwa najichekea tu mwenyewe. Maana sio kwa kuongea maneno yote yale. Mara sijui wewe ni single father, mara sijui nini. Hebu tuseme tu shoga yangu.
Shoga yangu, ila wanaume ndo walivyo. Mwanaume akitaka jambo lake, yupo tayari kukusifia kwa namna yoyote ile. Na akishafanikisha jambo lake, basi kamaliza.
Haya tuondoke shoga yangu.
Ila ulisifiwa.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria.
Utasuuza utaweka huko, sawa?
Sawa.
Kisu hicho.
Sawa.
Alafu Maria, tukimaliza kuosha tu hivi vyombo hapa, nataka tuende kwenu leo nikapafahamu unaishi wapi na unaishi na nani. Ngoja tufanye chap chap hapa. Hapo hapo hapo. Ikalisha tu. Ngoja nisikie simu.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe.
Ina maana Maria amenikimbia? Kwa nini kila nikimgusia swala kwenda nyumbani kwao ananikwepa kwepa? Itabidi nifanye kama Mwajabu alivyoniambia. Sasa nitamkwepaje Maria?
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria,
Shaanza. Aisee. Bonge amesharipoti? Ah, basi haina shida. Mimi mpaka Jumatatu nitakuwa nimeshawasili hapo. Eh, ndugu yangu. Ah, usiwe na wasiwasi. Eh, mimi Jumatatu tu mapema kabisa niko hapo yani. Haya, hamna shida. Basi pamoja. Haya. Haya.
Baba Maria, huyu ni nani?
We Maria. Hiyo picha kwanza umetoa wapi?
Nimetoka chumbani kwako.
Chumbani kwangu. Wewe si nilishakukataza kuingia chumbani kwangu Maria? Kila mtu ana chumba chake. Wewe chumba chako hicho, mimi cha kwangu hicho huko. Hatuingiliani kwenye vyumba, tunashirikiana sebule tu. Wewe kilichokufuata wewe chumbani kwangu ni nini? Kilichokufuata wewe chumbani kwangu kitu gani?
Kwani Baba Maria, nyumba si moja tu?
Hata kama nyumba ni moja, lakini kila mtu ana chumba chake.
Nijibu, huyu ni nani?
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Maria mwanangu. Maria mwanangu.
Abe Baba Maria.
Huyu ni mama yako mzazi.
Yaani umetunza picha ya mama ila hujamtunza yeye. Sasa hii ni mali yangu.
Ah, Maria, hebu nipe hiyo picha bwana. Unajua nimetunza muda gani hiyo picha?
Ugomvi wangu mimi na wewe hautaisha mpaka utanionyesha mama yangu.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria.
Mama! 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 Baba Maria, mimi nikiangalia picha mama yangu Nimeshindwa kuvumilia. Mimi namtaka mama yangu.
Hivyo mtoto una nini lakini? Mbona asubuhi yote hii tunaanza kukerana? Asubuhi yote hii mama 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 mama. Wewe huku ndani hauli? Nakuuliza huku ndani hauli? Mbona mimi nahangaika na wewe mwanangu, unakula vizuri, unasoma vizuri, unalala sehemu nzuri. Shida ni nini? Wewe huyo mama yako hata angekuja hapa sasa hivi atakuongezea nini? Maria, mimi mama yako nimeshamtafuta mpaka nimechoka. Kama unaona na wewe ni rahisi, picha si unayo hiyo? Chukua picha hiyo, nenda huko barabarani, nenda kila mahali kwa mtaani, nenda kazunguke kamtafute kama unaona ni rahisi. Hebu niache, mimi nachoka.
Ya, shoga yangu. Yaani mimi mwenyewe hata sikusindikize shoga yangu. Kwa sababu humu ndani nina usafi. Yaani ni pachafu balaa.
Hata usijali, nitaenda tu mwenyewe. Alafu Salma, hivi Davera alikupaga ile chinchi yako?
Hapana Mwajabu, hajanirudishia chenchi yangu. Na kwa kuwa ana 2000 yangu na kesho mtu anatoka, nitachukua pesa iliyobaki na muongezea nalipa kibati.
Na yeye ndio iliyobaki.
Yeah. Nitafanya hivyo kwa sababu ana hela yangu 2000, 2000 nzima, 2000 ni kubwa.
Basi sawa, ngoja basi mimi niende zangu nyumbani.
Haya mwana, tutaonana.
Aya, bye.
Haya.
Aya.
Davero.
Vipi?
Shwari za kwako?
Safi. Afadhali hata nimekuona.
Ndio dada.
Kuna mzigo wako au hapa? Salma amesema nikupe. Maana yametoka.
Mwajabu, mbona pesa iko nusu?
Amesema ile 2000 ambayo anakudai utaongezea hapo umpe mtu ambaye jina anatoka kesho.
Pesa ipi anaonidai? Salma, pesa ipi Salma anaonidai? Kwanza amenitia hasara na pesa yake ya chuma ulete. Nimelipa pesa ambazo hazinusu kwenye kibati. Umenielewa sio? Na bado pia leo anakupa pesa nusu. Mimi pesa nusu niifanyaje? Umenielewa sasa? Mimi nakurudishia hii pesa. Utamrudishia Salma hii pesa yake. Mwambie dada Vero amesema anataka pesa iliyokamilika. Na ukumbuke ailete leo jioni au kesho asubuhi, kwani kesho asubuhi mapema mtu anatoka. Mimi sitotaka tena shari na mtu. Umenisikia? Pesa yako hii hapa. Utamrudishia. Umenielewa nilichokuambia?
Sawa, nimekuelewa.
Dada. Dada. Umeangusha hela.
Asante sana.
Usijali. Ah, samani. Sio unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka.
Bila shaka leo ni mara ya pili tunaonana. Ila mimi bado shida yangu ni ile ile. Naomba unisaidie namba yako.
Hivyo kaka, una shida gani na namba yangu? Maana kama ni mazungumzo, tunaweza tukazungumza tu hapa hapa.
Lakini mrembo, unajua kila mazungumzo yana mahali pake. Kuna baadhi ya mazungumzo hatuwezi kuzungumza njiani kama hivi. Eh? Alafu pia mrembo kama wewe kukusimamisha njiani muda mrefu. Yaani inakuwa ni kama vile nakushushia hadhi hivi. Please, hebu nisaidie namba yako bwana, usinifanyie hivyo. Asante. Nikusave nani?
Naitwa Mwajabu.
Halo. Ndio, mimi ndo namaliza kujiandaa hapa.
Hapana, sitachelewa yani. Kama dakika 20 tu nitakuwa hapa. Ndio naenda kuoga sasa hivi.
Sawa, ukitoka basi uchukue bodaboda ili uwahi.
Haina haja ya kuchukua bodaboda. Mimi sikai mbali na hapo. Yaani ni chapu tu nitakuwa nimeshafika hapa. Haya.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Rorosa we,
Twist Daddy.
usione kama nakusumbua wewe. Niliposema nitakusahau bado inanijia ile picha, na hata picha nilichoma nikazifuta na fikra. Mwenzio mbuzi kagoma, siwezi kuficha makucha. Liwalo na liwe, miuvumilivu umenishinda. Usione na lalama, moyo umeuchoma mwiba. Misielewi ugonjwa na ugua wendo tiba, dawa yangu njoo niponye, ukweli ninapata shida. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, yasuluhishe mapenzi. Oh, oh, dali. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, acha nililie mapenzi. Oh, oh, dali. Kutwa nalia, moyo naumia. Oh, baby, fanya kufikiria kunirudia langu penzi. Ni bora ungesema ni wapi nilipofeli nikajua. Umenipa fumbo ngumu nzito, nimeshindwa kufumbua. Ni uvumilivu umenishinda, usione na lalama, moyo umeuchoma mwiba. Nisielewe ugonjwa na ugua wendo tiba, dawa yangu njoo niponye, ukweli ninapata shida. Rorosa we, unajua siwezi, mbona umefika mbali. Rorosa we, yasuluhishe mapenzi. Oh, oh, dali. Rorosa we, unajua siwezi.
Samahani kaka, nimekuja kufuata hela.
Ah. Umesema ni shilingi ngapi vile?
4,000.
4,000 zote mbili.
Ndio. Kaka, unanichelewesha na wateja huko wananisubiri.
Sawa, si 4,000.
Ndio.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe,
Kaka, nitakuja kuifuata hiyo hela.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria,
Maria.
Wenda Soni. Vipi?
Nashangaa nilikuwa nimeweka hela huku. Ghafla sizioni.
Sasa kama umeweka pesa kwenye wallet kwa nini usione?
Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Hiyo itakuwa ni Maria tu. Sasa sikia nikwambie. Tuondoke. Tuondoke nyanyuka.
Wenda Soni. Lipa kwanza bili ya watu ndio tuondoke.
Mpenzi, nisikilize mimi. Tuondoke.
Anda tuondoke, hujalipa bili ya watu.
Ah, sikia kwa sisi tutaongea kwa mbele. Fanya chapu tuondoke. Chapu.
Shuleni umuheshimu hata baba. Maria, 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 Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni
Hivi Anderson, tutakimbia mpaka wapi? Mimi nimeshachoka. Hivi, unajua nifanya mimi nijute kukufahamu wewe. Unajua kitendo tukifanya ni cha hatari sana na ni mchezo mchafu. Hivi mfano pale tungeitwa wezi, si tungeuawa na tusingeweza kupinga chochote kile. Maana kitendo tukifanya ni cha wizi kabisa. Hivi Anda, unasema sijui huyo mwanao, sijui nani amechukua hiyo pesa. Ina maana unakosa hata hela ya akiba. Hata kwenye simu yako kuna pesa yoyote.
Majabu. Najua itakuwa ni ngumu kunielewa. Mtoto wangu mimi ni mtukutu sana. Na kama ni swala la akiba, ni kweli akiba nilikuwa nayo kwenye simu. Lakini majuzi hapa kuna kiwanja nilipata nikanunua, kwa hiyo nimebaki mweupe kabisa yani. Yaani hapa ni kwenye simu nimebaki na shilingi 3000 tu, ambayo 3000 yenyewe ndio hiyo nataka nikutumie. Wewe upande hata bodaboda, mimi nitatembea kwa sababu nyumbani sio mbali. Ila kiukweli, naomba unisamehe sana mpenzi.
Sawa.
Mimi sikutarajia kama atatokea haya.
Sawa, nitumie 3000.
Sawa.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe.
Haya,
Sawa, asante. Mimi nikapande bodaboda. Ile naomba mchezo usije ukaurudia tena.
haya basi sawa.
Maana mimi sipendi kuaibishwa.
Usijali.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba.
Hivi kweli huyu anakaa mbali mpaka achukue bodaboda? Mbona mara zote nilikutana naye alikuwa amevaa kawaida yani. Yale mavazi ya nyumbani kana kwamba yuko mtaani kwake.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Maria, umenibia pesa yangu kwenye wallet, si ndio? Maria, naona siku hizi umeanza wizi. Yaani wewe Maria unanifanya mimi huko barabarani naonekana kama chizi. Unanifanya mimi naonekana ni mwizi. Sasa nasemaje Maria? Hebu naomba pesa yangu ulionichukulia sasa hivi. Kabla sijachukua bakora nikakutandika Maria, naomba pesa yangu.
Baba Maria, nishike kipi? Mimi ndiyo mwizi au wewe ndiyo mwizi? Alafu mimi hata sijui waleti ni nini. Acha kuzuga, kama unataka shika.
Maria.
We Maria, nimesema nataka pesa yangu sasa hivi. Nitakutandika bakora Maria. Usinifanye mimi ni mtoto mdogo. Naomba pesa yangu.
Baba Maria, tangu mwaka uanze hujainunulia soda mpaka unakaribia kuisha. Mimi nimefanya mishemishe zangu nikapata hela, nikaenda kununua soda yangu nipooze koo. Alafu unakuja kuniita mimi mwizi. Acha nikamalizie ndani.
We Maria. Maria, nimekwambia rudi hapa. Nimesema rudi hapa Maria. Yaani bora ujisalimishe mwenyewe. Maria, nimesema rudi hapa, nitakutandika Maria. Yaani rudi hapa, kama ni kujisalimisha ujisalimishe, kama ni chenchi yangu iliyobaki unirudishie Maria. Hivi Maria unisikie au?
Ah, mwenyewe umenishinda tabia. Umenishinda tabia kwa kweli.
Kwa hapo umefurahi mwenyewe.
Ndio, sasa ndio kufurahi.
Shoga yangu yote 9.
Eh?
10 sasa ili hapa. Pesa yako hii hapa.
Pesa yangu?
Eh.
Ya nini tena?
Davero kasema nikurudishie pesa yako. Anataka shilingi 7,000 kamili. Na amesema leo jioni mtu anatoka. Kwa shika pesa yako shoga yangu.
Vero amerudisha hii pesa. Vero amerudisha pesa yangu. Ingali mimi namdai shilingi 2000 yangu, angejazisha pesa angempa mtu akibati angetoka. Yaani Vero mimi sijui ananionaje. Sasa kwa taarifa ya Vero, ataifuata tena hii pesa hapa hapa nyumbani. Simpelekei pesa yoyote. Yaani mimi namdai 2000 yangu ya nyuma afu tena je nimuongezee pesa. Vero mimi anafanya mimi kibonde wake. Vero anafanya mimi kama mpira wake tu wa kuburuza buruza. Kule barabarani alimwagia unga wangu, nilikaa kimya sana. Ile pesa alionunua unga yani iliniuma. Yaani iliniuma sana ile pesa alomwaga unga wangu kule. Lakini sijui kabisa, simuongezee hata shilingi 10. Simpi chochote.
Ndio hivyo shoga yangu. Nimeamua nikuletee jioni hii ili kesho asubuhi na mapema upeleke pesa ya watu. Maana amesema kesho mtu anatoka. Maana ile pesa uliyompa sijui na Kifrimason, maana amelipa deni ambalo yeye mwenyewe hata hajui ile pesa imepotelea wapi. Kwa cha kufanya shoga yangu, tafuta hiyo pesa mpelekee. Maana alivyoongea, unajua ameongea jamani, sasa Davero hapana kwa kweli. Unajua amekuwa mbogo, yaani mpaka na kisunyo jumba nikasema ni mimi nadaiwa ni Salma anadaiwa.
Kamwaga unga wangu kule barabarani nimemstiri tu. Unga wenyewe ni gharama, nimetoa pesa mia ngapi naenda kununua unga wangu, ananimwagia. Mimi nimemvumilia tu na tena amerudisha. Sasa simpelekei, atakuja kuchukua mwenyewe hapa hapa nyumbani kwangu.
Shoga yangu, tuachane na hayo tuongee mambo mengine. Hivyo unajua kwamba hichi kibati kinakaribia kuisha na mimi ndo mtu wa mwisho. Sasa nawaza nikipokea nifanye ile biashara ambayo ulikuwa umenishauri ya viatu. Ila mimi naogopa shoga yangu.
Unaogopa nini?
Unajua mimi sijawahi kufanya biashara yoyote. Sasa hapa naumiza kichwa, sasa nikapata sasa maana ile yenyewe nimeifanyia kazi mpaka kuipata kuimalizia kibati ndio hichi kinamalizikia.
Ila usikate tamaa. Biashara zina changamoto kubwa sana. Endelea kuvumilia hivyo kidogo kidogo, utapata mtu kukupa njia. Utakapopata njia utaendelea zako biashara, utafanya biashara kama kawaida. Cha msingi usiogope mvua, usiogope jua, usiogope kivuli, kila kitu usiogope. Wewe upambane tu na hali yako. Sio mimi ninapopambana hichi kibiashara changu. Leo nimenyeshewa, leo mvua, leo hivi, leo unagombana na mteja, lakini unavumilia hivyo hivyo kwa sababu unapata riziki.
Na unakomaa shoga yangu, maana mimi ningeshakata tamaa siku nyingi.
Sasa ukikata tamaa utakula nini? Lazima upambane, lazima upambane.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Huyu mwanamke akipajua nyumbani atamwambia dada Salma, na mimi sitaki dada Salma apajue nyumbani, atajua mapungufu yangu. Ngoja niwaoneshe show.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria.
Ah, huku siona kijani. Umetulia. Unapendeza kwa kweli.
Wewe Anderson, mbona umeleta msituni? Alafu umesimama na hakunishi dalili yote ya njia. Mbona sielewi?
Hapa mimi ndo nyumbani kwangu.
Ina maana unaishi msituni, si ndio? Mbona zidi kunichanganya Anderson?
Mwajabu. Yaani kiukweli hata mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe nachanganyikiwa kama ulivyochanganyikiwa. Hapa ndo palipokuwa na nyumba yangu. Lakini nashangaa tumefika hapa na ghafla naona msitu. Na ni hapa sijakosea. Si unaona hata banda langu la kuku hilo hapo?
Ina maana unaishi kwenye banda, si ndio?
Hapana. Hebu tujaribu kwenda mbele hapo.
Niache. Hapo unaonekana sio mtu mzuri wewe. Tena usije ukathubutu tena kunishika. Wewe unaonekana ni mtu mbaya wewe. Unataka kunileta huku msituni wako kunifanya nini mimi? Juzi umekimbia bili ya watu kule. Umenifanya mimi mpaka sasa naonekana mwizi. Alafu sasa hivi unaleta mambo yako ajabu ajabu. Sasa sikia, naomba kuanzia sasa usije ukanijua. Mpumbavu wewe.
Ah, mpenzi, nisikilize kwanza basi.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata subia.
Vipi shoga yangu? Mbona wangu wangu unaenda kuzima moto au unaenda kunyonyesha? Ila sio kwa spidi hiyo shoga yangu.
Yaani acha tu shoga yangu. Shoga yangu. Hii wiki sijui niseme ni ya kwangu. Maana yaliyotokea ndani ya hii wiki sijui hata nisemeje. Sijui niseme anachekesha, sijui niseme anahuzunisha, sijui niseme anatisha. Yaani hata nashindwa kuelewa kabisa.
Shoga, hebu unganisha, mbona unakatakata? Umekutana na nini ndani ya hii wiki?
Shoga yangu, kwanza naomba nisamehe. Nimempata shemeji yako mpya. Nilisema nitakwambia, ila sio kwamba nimesahau, hapana. Nilikuwa subira subira siku zisonge songe mbele ndio nje nikwambie. Ila huyu shemeji yako mpya ananitia wefu, anifanya mpaka nionekane nachanganyikiwa.
Hongera shoga yangu kwa kupata shemeji mpya. Lakini vipi, mbona unasema anakutia wewe? Au penzi limeshazidi kipimo?
Shoga yangu, kuzidi kipimo wapi? Yaani kwanza picha linaanza. Kanitoa out. Nimefika hivi. Tunataka kuagiza vinywaji shoga yangu. Tukanywa tukanywa tukanywa. Waiter si akaja. Anaambiwa vipi, lipa bili, shilingi ngapi? 4,000. Anajisearch hela nayo. Fanya kama unaona. Waiter kabidi amwambie basi kaka, jamii niko kwanza nikahudumia wateja wengine waje kuchukua hela, akamwambia sawa. Anazidi kujisearch mfukoni shoga yangu, pesa hakuna. Si akaambia tutoroke. Niliogopa shoga yangu, nikasema ni leo ukisikia kuitwa mwizi ndo leo. Tukafanikiwa kutoroka. Nilivyokimbizwa hiyo speed, nilisema ulimi unatoka. Nilikimbizwa shoga, nilikimbizwa. Hilo la kwanza. La pili leo kaniambia nikupeleke nyumbani kwangu. Shoga kiki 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 kiki. Sasa nipeleka msituni. Ikawa anasema ni nyumbani kwake. Unajua mimi nimeshangaa sana. Yaani hata sielewi kwa kweli. Mimi anazidi kunichanganya yule mwanaume ujue.
Pole. Tena pole sana shoga yangu. Ila inabidi kwanza ukae chini umchunguze. Ila shoga yangu umezidi.
Shoga, nimchunguze wapi? Mimi nishamwambia kwamba mimi na yeye mahusiano yao yameishia hapa. Afu unajua jamaa mwenyewe ni yupi? Yule ambaye nilikutana naye kule uchochoroni kwa mzee Juma, yule ambaye nilikwambia kwamba sio anasema sio single father sio nini. Huyo shoga yangu.
He, Mwajabu. Na kumcheka kote kule umekuja kumkubalia? Ah, shoga yangu wewe ni kiboko.
Kiboko wapi rafiki yangu? Mimi aliniomba namba nikasema isiwe kesi nikampa. Sio unajua namba alivyokuwa na ushawishi wao. Kanishawishi kanishawishi mpaka nikaingia kwenye 18 zake. Ndio hivyo shoga yangu alionikuta. Yaani wewe acha tu.
Haya shoga yangu, tutaongea vizuri. Mimi ngoja kwanza niende gengeni mara moja. Haya sawa. Haya.
Unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria, Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria.
Mwajabu, mimi nashukuru sana kwa kunisamehe na kwa kunipa nafasi nyingine ya kuwa na wewe tena. Kikweli safari hii nakuahidi, yale yote yaliyotokea nyuma hayatajirudia tena. Na sasa hivi nakuhakikishia, kabla sijafanya jambo lolote juu yako, nitahakikisha na uhakika nalo 100% kabla sijalifanya. Kikweli sipo tayari tena kukukosa. Nakupenda sana Mwajabu.
Anderson, usije ukaniona mimi mjinga kwa kukubali kurudiana na wewe. Ila ukiendelea na vituko vyako, sahau kabisa swala la wewe kuwa na mimi. Alafu pia naomba ukitaka kutoka mimi na wewe, unipe kabisa pesa nishikilie mkononi kwa ajili ya matumizi ambayo tutakwenda kutumia kwa tunapoelekea. Maana sitaki kabisa jirudie ile kwa amejitokea nyuma. Alafu cha mwisho, mimi na wewe tutakuwa tunakutana hivi juu juu. Sahau kabisa swala la mimi kuja nyumbani kwako mpaka mimi nitakapojiridhisha kwamba umebadilika.
Hilo usijali mpenzi. Mimi ni single father anayejiamini. Na kuhakikishia safari hii sitakukwaza tena. Yaani yote yaliyotokea nyuma yatabaki kama historia tu, hayatajirudia.
Nashukuru kama itakuwa hivyo. Ila Anderson, wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni msimamizi wa kiwanda cha matofali. Kama unakijua hicho kiwanda ambacho kiko hapo juu.
Viwanda viko vingi sana.
Kuna kiwanda kimoja kiko hapo juu juu hapo. Sasa mimi ndo msimamizi, yani ni kama manager. Wafanyakazi wote wako chini yangu. Na sio hicho tu, hivyo viwanda viko kama vitatu hivi. Na vyote mimi ndo msimamizi, na maana wafanyakazi wote wako chini yangu.
Sawa, nashukuru kufahamu hilo.
Najiona mwenye bahati kuwane, sio kwamba nimemroga, penzi limefika mbali mshanga, na mkeshe kwa kuropoka, kanilambisha asali tamu.
Ah, penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Eti penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Eti penzi mbona linamwagika kama maji ya bomba. Ah, singofaza mimi. Eti penzi mbona limenoga, tamu kuzidi hata soda. Eti nataka wajue kama kweli unanipenda, niite baby, baby wangu. Na kama ukiniposti Snapchat, niite sweetie, sweetie wangu. Jamani, pawa pawa, naishiwa pawa. Woo! Penzi lako mizani mizito, naishiwa pawa.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria.
Hakuna furaha nzuri kama unaposamehewa makosa yako.
Unasema nini wa Maria?
Ungekuwa hujanisikia wala usingenisemesha.
Wewe unaona kuna mtu amesamehewa hapa? Au unaropoka ropoka tu? Na wale wako nikuto hujamaliza kudeki huko ndani. Ndio nitakuonyesha kwa nini popo ana mabawa alafu ni mnyama na anapaa kama ndege.
Baba Maria, na mimi nahitaji furaha kama wewe. Kila siku nakwambia unionyeshe mama yangu lakini hautaki. Wewe ni baba mbaya. Wewe ni baba usiompenda mwanao. Wewe ni baba usiosikiliza mahitaji ya mwanao.
Hatutaelewana mpaka unionyeshe mama yangu.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani? Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe.
Afadhali nimekuona wewe mtoto, yaani bora nimekuona. Afadhali nimekuona. Leo huko mwenyewe nitakupiga kwa sababu katoto nikajeuri, nitakupiga nimekwambia.
Nipige, kwani nakuogopa kisa niko mwenyewe? Kwani unahisi mimi nakuogopa kisa niko mwenyewe? Simtegemee mtu, nipige.
Unajeuri sio eh? Nakuuliza unajeuri?
Ndiyo. Nitakuja kuning'inia na hiyo shingo yako, utaamini mpaka dunia nzima itakuja kukusaidia.
Yaani kitoto kidogo kama wewe kinifanye eti mimi dunia inisaidie kwa lipi labda nakuuliza? Kwa kipi dunia inisaidie? Yaani wewe mwenyewe hata mkononi hujai.
Una hakika gani sijai? Una hakika gani?
Wewe jeuri sio eh? Nakuuliza wewe jeuri. Mtoto mwenyewe hata mkononi hujai. Bado wenyewe unanuka maziwa mamako. Nipige, nipige, nikupige hiyo vipi? Nakupiga ndio kwa sababu adabu yako ni chafu.
Kama unajiamini nipige, maneno maneno tu mengi, hata huwezi kunigusa. Niguse. Nitakuonyeshia dawa, niguse hata kidogo. Niguse kama mwanamke kweli. Mimi ndio Maria mtoto wa Singofaza, niguse kama unaweza.
We mtoto we, kwanza naona wewe unanitafutia mimi kesi, unanitafutia balaa. Na kwa taarifa yako ndugu yangu, mimi umenikosa. Kwenye hilo umenikosa. Mpuzi mmoja we.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe.
Ndasole, sasa hivi kazi ni ngumu sana, zinapatikana kwa shida.
Ni kweli kabisa yani. Kazi sasa hivi zimekuwa adimu. Yaani isitoshe na hizi mvua mvua tena zinazonyesha. Do. Yaani hapa sasa hivi kama mimi hapa sasa hivi, yaani ni mpaka nisubirie simu nipigiwe ndo nitoke.
Ni kweli,
Ah. Yaani bora hata nyinyi ambao hamna familia. Ila kwa mfano kama mimi mtu ambaye nina familia, niko na mtoto wangu hapa. Da, kiukweli ni changamoto. Maana mtoto anahitaji mahitaji mengi, si unajua?
ni kweli.
Yaani kama hivyo mtoto akienda shule anahitaji hela, hajaumwa. Isitoshe mtoto wenyewe naye muhangaikia ndugu yangu. Yaani ni pasua kichwa vibaya mno. Ah. Yaani amekuwa mjeuri vibaya mno.
Acha kumsema mtoto vibaya. Mimi sijaona utukutu wa Maria. Maria ni mtoto mzuri. Sasa unaposema mtukutu, mtukutu ni nini?
Mdoe, huyo mtoto wangu ni pasua kichwa. Hivi unajua mtoto wangu ni mtukutu? Yaani mtoto ni mtukutu sijawahi kuona. Mdoe, laiti nikikuachia mtoto wangu ukae naye wiki hiyo moja tu. Na kwa pia utakonda, utanyooka hivi kama rula. Yaani utanyooka kama moja. Yaani hata wiki yenyewe utamaliza.
Acha kumsema mtoto vibaya. Alafu hivi uliniambia Mama Maria yupo wapi vile?
Mdoe, laiti kama ningekuwa najua mama yake na Maria alipo, unafikiri hata yote yangetokea? Maana ugomvi wangu mkubwa mimi na Maria ni anamtaka mama yake tu. Na mama yake huwezi kuamini aliondoka tangu Maria akiwa mdogo sana. Yaani aliondoka tangu Maria akiwa na mwaka mmoja. Tulipishana kauli akaondoka zake. Na sio hapa, tuliachania kijijini huko. Kipindi hicho kabla hata sijaja hapa, sijapata hichi kiwanja nikajenga kibanda kangu hapa.
Sasa ulishafanya jitihada za kumtafuta, kwenda kwa ndugu zake na kadhalika? Maana hii ni vita kali kati yako wewe na Maria. Na mimi naona Maria yupo sawa kumdai mama yake.
Yule mwanamke mimi kipindi naishi naye, huwezi kuamini sijawahi kupata bahati ya kumjua ndugu yake hata huyo mmoja. Wala hata nyumbani kwao sijawahi kuwajua. Na kama ni swala la kumtafuta, huwezi kuamini nimeshamtafuta. Yaani nimeshamtafuta mpaka nikachoka.
Yaani hata sijui nafanyaje rafiki yangu. Maana yani ugomvi mimi na huyu mtoto hautaka uishe. Yaani mimi namtaka mama yake tu, hamna kingine.
Pole sana rafiki yangu. Ila kosa kubwa ambalo umelifanya ni kuishi na mwanamke pasi na kujua ndugu zake au kwao. Ni kosa kubwa sana. Na haya makosa huwaga tunayafanya sana sisi vijana. Ila nikuombe kitu cha msingi, vumilia. Vumilie Maria. Huenda ule ni utoto. Mimi naamini akikua ataacha.
Maria unaleta majanga shuleni, umuheshimu hata baba. Maria wewe, Maria, Maria wewe, Maria, Maria ni nani wewe? Ni jini, shetani, makata, subiani, ama ni mtu gani?
Tulia. Tulia, tulia, nitapiga mbisu wa roho. Tulia. Tulia, nimekwambia toa simu. Toa simu, nitakutia mibisu ya shingo ujue. Toa simu.
Natoa, natoa, natoa.
Toa simu. Changamka boya wewe. Tulia. Toa simu basi.
Maria unaleta majanga.